Katika kuonesha uzalendo, wimbo ambao unatakiwa kuweza kupigwa sana huko mtaani ni Tanzania Go. Tanzania Go, kwamba sasa nimeanza kuona ile spirit ambayo kwa kipindi kirefu sana sijaiona kwa Watanzania ni kwenye mchezo wa Taifa Stars dhidi ya DR Congo. Hakika watu walijitokeza kwa wingi sana. Niwape pongezi kwa kuanza ndani ya kipyenga cha mwisho. Karibu mtazamaji wa Azam Sports 2. Mimi naitwa Mussa Kawambwa, nitakuwa hapa na Osman Kazi ambaye yeye ndo mchambuzi wetu katika zile sheria 17 za soka ama mpira ule wa miguu. Na kwa kuanzia leo pia tutaanzia hapo hapo kwa Stars dhidi ya DR Congo. Lakini kabla kwanza nimpe salamu zake hapa Osman Kazi ambaye ndo atakwenda kuchambua hayo matukio. Osman Kazi, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu zako bana. Naona kipyenga bana kina paa. Kumbe kipyenga sio cha Watanzania tu hawa hapa. Yaani South Africa, Botswana, Zimbabwe, Ethiopia, katika nchi za karibu hapa.
Bali ehe, usinitanie kaka.
Yes, yani tena watu wanafuatilia kabisa.
Serious?
Unajua tunapishana masaa, lakini kwa masaa yao yale yale. Si unajua kule ikiwa saa 9 huku ni saa 10.
Yeah.
Ni vile vile tu of course, lakini wao hawakosi kipyenga cha mwisho. Salamu zako kutoka kwa Fortunatus iko Johannesburg. Salamu zako kutoka kwa Foibe iko Botswana, najua anatuangalia. Salamu zako kutoka kwa Katias. Anasema msalimie sana Osman Kazi, huwa anatukosha mno.
Hakika mi Musa, ni kabla sijasahau, Agnes Pantaleo, mwamuzi chipukizi wa kike mwenye beji ya FIFA, naye kakatuma sana.
Nakumbuka tulimtandika tandika hapa kwenye kipyenga cha mwisho.
Hapana, hatukumtandika,
Tulimkumbusha.
tulimtengeneza na kweli katuma salamu. Alikutana na ndugu yangu mmoja akamwambia, mwambie Braza Kazi, tunamshukuru sana, namshukuru sana yeye pamoja na Musa kwamba wananifundisha mambo mengi. Yaani kwa kweli we should be proud.
Sawa. Salamu zako nimezipokea sana Agnes Pantaleo, na inawezekana pia alikuwa ni ndugu yake Wilbert Pantaleo ambaye niliwahi kusoma naye. Twende tukaanze na matukio ya mechi ya Stars dhidi ya DR Congo. Simon Epigoni Msuva ndo tukio ambalo kubwa linazungumzwa kuhusiana na ile faulu ambayo alichezewa ndani ya box. Ilistahili kuwa penalty ama alijidondosha kwa urahisi zaidi? Kazi ataniambia hapa. Msuva alijilegeza pale ama alikaza, lakini ndo hivyo tu, nguvu iliyotumika na beki wa Congo ilikuwa ni kubwa zaidi. Kazi, right call ilikuwa ni nini? Penalty au referee alikuwa sahihi? Heri Sasi nakumbuka ndo alipewa jukumu la kupuliza kipyenga kwenye mchezo huu.
Siku zote Musa, huwa tunaanzaga kwa kusema hivi kwamba foul ni kitu gani? What is a foul? Foul ni njia ya mtu kumnyima mwenzake haki ya kucheza mpira.
Nafasi.
Sawa. Sasa hapa kitu ambacho nataka kwanza tuangalie sio hiyo tukio la Msuva na nani, assistant referee namba 1 Kinduli kutoka Zanzibar na Herisasi, unamwona sema alivyo.
Alikuwa ni nani? Kinduli. Ndio.
Sawa. Hii duara mimi nitakuja kuizungumzia baadaye kidogo.
Okay.
Hii duara kazi yake ni nini? Sawa. Kwanza nimekuonyesha Kinduli alikuwa wapi, Herisasi alikuwa wapi, na hii tukio wakati inatokea tutaitazama baadaye. Sasa angalia hii move inavyokwenda. Simon Msuva anamwekea Captain Samata.
Samata
Msuva anaingia nao. Defender jezi namba 15. Kuna
yuko mbele ya beki wa Congo.
yes. Sawa. Sasa hizi duara kazi zake ni nini? Tukio liko wapi? Tukio hili hapa. Tukio liko hapa. Au sivyo?
Ndio.
Kuanzia mwanzo anayemiliki mpira nani?
Msuva.
Msuva. Referee wa mchezo yuko wapi? Naomba uangalie hii distance kutoka hapa mpira ulipo mpaka kwenye 18 yards. Kama hapa ni 6 yards na hapa ni 18 yards, ina maana hapa katikati kuna yadi 12. Sawa? Kuna yadi 12 kutoka kwenye goal area mpaka kwenye mstari wa penalty area. Lakini tuangalie tena, tuangalie umbali ambayo Herisasi alipo. Unaona position yake sehemu alipokuwepo. Hapo kuna vitu kama vitatu hivi vya kutizama. Kwanza alikuwa yuko hapa kwenye nani? Center arc. Sawa?
Huu mpira unapokuja hapa, distance kutoka hapa kwenye mstari wa 18 mpaka alipo Hery Sasii, tayari kuna yadi zingine si chini ya 15
Kwa hiyo ni kama mita 35 hivi.
kutoka hapa. No, kama hapa ni 15 na hizi hapa zinatakiwa kuwa 12. Ina maana hii kama ni 6 na ile 15 ni kama yadi 21, wakati ambapo mwamuzi unatakiwa kuwa umbali wa yadi 10 kutoka kwenye mpira.
21.
Sasa Musa, leo kuna kitu mimi nimekiona. Kama Agnes Matalewa ameweza kuona kwamba kipenga cha mwisho kinaweza kikamsaidia, simlazimishi mwamuzi yoyote mwingine, labda kwa uelewa wangu mimi, yeye ana uelewa zaidi, simlazimishi ajifunze kutoka kwangu, but kama ni kutoa ushauri, mimi ningemwambia Hery Sasii spidi yake wakati mpira unapoingia ndani ya penalty box ni ndogo. Kwa nini nasema ni ndogo? Unakumbuka tukio la Shiza Kichuya na Kevin Yonda, Simba na Yanga iliyopita,
Uwanja wa Uhuru pale.
uwanja wa Uhuru, sehemu ambayo Hery Sasii alikuwepo na sehemu ambayo Yonda aliunawa ule mpira, sawa? Position ya Hery Sasii haikuwa rafiki, na nilisema hapa kwamba sehemu aliyokuwepo hakuwa kwenye sehemu sahihi, sawa? Sasa in this case
Nani, of course umesema referee alikuwa mbali, lakini maamuzi haya yalikuwa sio ya mwamuzi msaidizi.
nitafika huko, ngoja tutaenda kule. Mwamuzi msaidizi atamsaidia mwamuzi katika tukio ambalo mwamuzi hajaliona.
Sasa kama hapo si hajaliona na yeye ilikuwa ni jukumu lake.
Sawa sawa, subiri basi, tutafika huko Musa. Naomba tuende moja baada ya nyingine. Hapa nataka kwanza leo nimweke vizuri Hery Sasii, kwa sababu haiwezekani kila siku kosa hili hili linaendelea kutokea, na hii hapa ni somo moja kubwa sana. Leo nitatoka mbali ya Hery Sasii na kuna ushauri mwingine pia tapenda nije nitoe. Kwa sababu gani? This is a trial match. Sawa? Hii duara niliyoiweka hapa ndio position ambayo at least Hery Sasii alitakiwa kuwa pale wakati huu mpira uko hapo. Sawa? Sasa kwa sababu pale tulipoweka ile duara kuna wachezaji kama watatu, hata angejivuta nyuma kidogo, akijivuta nyuma kidogo kutoka ile eneo, yani huu mpira ulipokuja hapa Hery Sasii alitakiwa asprint haraka kuja hapa, lakini unaona ile speed anayokwenda haikuwa speed rafiki, na ndio maana hii tukio hajaliona.
Ndio.
Sasa naomba tulizungumzie hili tukio. Tumesema foul ni tukio la mchezaji kumfanyia madhambi mpinzani wake ambaye ana umiliki au yuko kwenye nafasi ya umiliki wa mpira, au sivyo? Kwa hiyo alichokifanya defender hapa moja kwa moja, hana namna ya kuweza kucheza mpira,
Sababu uko tayari mbele, hata Msuva mwenyewe alikuwa akashautanguliza.
yuko kwenye Msuva, yuko kwenye control wa mpira. So hapa maamuzi ambayo ilitakiwa kutolewa, ilitakiwa itolewe penalty and a red card na kadi nyekundu.
Kwa nini wakati sheria ni kwamba kuna golikipa kule langoni na hakuna double punishment?
Sawa sawa, there's no double punishment, lakini foul aliyocheza huyo is an intentional foul, amekusudia, it's not an accidental foul, sio foul ya bahati mbaya.
Au kwa sababu katumia mkono?
Mkono umekusudia kumsukuma Msuva, mkono umemsukuma Msuva, ina maana amekusudia kwamba huyu mchezaji adondoke. Sasa kwa sababu ya bad position ya Hery Sasii, ambayo badala ya kuwa pale alipo alitakiwa kuwa eneo hii hapa au hata hapa ndani, sawa, hakuweza kuona hiyo tukio. Kinduli alitakiwa kumsaidia
Hery Sasii.
Hery Sasii,
Lakini naye alikuwa wapi?
naye hakumsaidia. Kwa hiyo msalaba huu tunawavisha wote wawili, Hery Sasii kabisa.
Kinduli alikuwa sehemu sahihi kwenye duara ambalo ulichora.
Yes, yes,
Sio kama alikuwa ni yuko, hata kama ingekuwa ni position ya kusema ni offside.
hata kama yuko kwa nyuma huyo hapa, sawa.
Kuna kitu gani kinachomsaidia, kinachomzuia asione kinachoendelea hapa? Eh? Kuna kitu kinachomsaidia Kinduli asione hapa kinachoendelea? The assistant referee will assist the referee in this incident that the referee might have not seen.
Hakutakiwa kusimama huku. Nataka uizungumzie speed ya Kinduli. Kazi, twende taratibu kama unavyosema. Umesema risasi hazitakiwa kuwa hapo kwenye ile duara jekundu.
Eneo hii hapa,
Kinduli naye hakutakiwa kuwa hapo chini. Nionyeshe hapo kwenye screen yako.
wapi? Hapa.
Na mbele tena. Yes.
Huku.
Yani kwenye usawa wa wale wachezaji ili hata kama ingekuwa ni offside angejua.
Swala la offside hapa halipo, Musa. Swala la offside, tuangalie hii clip kuanzia mwanzo tena. Sawa. There is no offside call. Na position ya Kinduli hapa ilikuwa sahihi kabisa. Angalia, Msuva anamwekea Samatta, umeona there is a very clear defender. Sawa. Kwa hiyo position aliyokuwepo Kinduli hii hapa, unaona eh? Alikuwa sawa sawa na nani. There's issue ya offside hapa hiyo. Kwa hiyo tusichanganye swala la offside na fouls. Tuhame kuja kwenye foul. Speed ambayo Msuva alikuwa anakimbia nao, si ajabu Kinduli kubaki nyuma. Si kosa. Sawa, kwa sababu speed ya Msuva inafahamika. Kinduli anakimbia huku ni sawa na mimi nakutazama wewe alafu naelekea wapi? Huku kwenye screen. Sijui huku kwenye screen tajigonga au vipi? Unaona hiyo? Kwa hiyo position ya Kinduli ilikuwa sahihi kabisa.
Sawa sawa. Haya.
Ila amefanya kosa kutokumsaidia, but naendelea kubaki hapo. Hii hapa leo nataka nitoe darasa mpaka kila mtu ashibe. Unakumbuka wakati tunazungumzia sheria wakati wa mapumziko, nilizungumzia swala la assistant referee na referee huwa wanasaidiana vipi. Kuna kitu kinaitwa prep talk, wanapeana majukumu. Sitaki kusema Hery Sasii hakumwambia nani, hakumwambia alimwambia Kinduli pamoja na Mohamed Mkono kwamba jamani, ndani ya box ni acheni mimi. Mnaona hiyo? But inawezekana hawakupeana hayo majukumu kwamba bwana, endapo nitakuwa nimebaki nyuma, ikitokea foul ndani ya box nisaidieni. This thing is very essential.
Unajipa majukumu yote kama referee sasa.
Kwamba nyie bana maline bakini na mpira uliotoka pamoja na nani, pamoja na mpira uliotoka, corner kick, throw in, na offside.
Mtadili na haya tu. Na offside.
Unasikia yaliyobakia foul ni acheni mimi. Sitaki kusema ni hivyo, but kulikuwa na haja, na naamini kabisa if they had a prep talk na walipeana haya majukumu, kwa kweli hii ilistahili kabisa.
Sawa.
Sasa nataka tuangalie kitu kimoja. Hery Sasii ameacha kutoa ile penalty, na nakumbuka lilitokea tukio la nani la yes, ndo hizo ninazozizungumzia sasa hivi.
Tuangalie faulu nyingine sasa ambazo ziliweza kutokea.
Pale kama aliona ile tukio alafu hakutoa foul, kuna vitu nataka takuja kuvisema baadaye. Hii hapa umeiona hii
Huyu alikuwa ni nani?
Samatta
Chancel Mbemba,
anayechezewa foul ni Bwana Samatta, sawa.
Samatta.
Msuva anamwekea, Msuva ni Kichuya, Kichuya anamwekea Samatta, anaondoka.
Chuya.
Look at this foul, ina tofauti gani na ile ya pale kwenye penalty? But hapa look at the position of Hery Sasii, unamwona sema alipo, sawa.
Wote wametumia konga.
Tizama na hii hapa, sawa. Hapa Hery Sasii mimi alinifurahisha, alitoa foul, but kwa nini katoa kadi ya njano? Hebu nisaidie Musa, why yellow card?
Kule alisema alistahili kutoa penalty na kadi nyekundu kwa sababu alimzuia mtu alikuwa anakwenda kwenye kufunga.
Yes, kufunga.
Na hapa sasa amekatisha movement kwa sababu Ibrahim Ajibu anaonekana alikuwa kashamtoka.
Una uhakika katoa kadi kwa ajili ya kukatisha hiyo movement?
Nini maana kupiga filimbi? Si ndio maana akatoa foul.
Angalia foul hii hapa tena, nayo ndogo tu, nyepesi tu, angalia marudio yake, sawa. Hata hii hapa amekatiza movement, sawa.
Itizame kwa utaratibu, katumia mwili wake tu, Msuva chini. Nitakuja kusema kwa nini ile penalty haikutolewa, nitakuja kusema baadaye. Sawa. Hii ya Mbwana Samatta kule, kadi ilikuwa na sababu nyingine
Sababu gani? Kwa nini alitoa kadi?
inakuja, na nitakwambia kwa nini alitoa kadi. Na tabia hiyo Hery Sasii anayo sana tu. Kwa hilo mimi namsifu Hery Sasii. Achana na hii fauli ya kawaida, alihukumu, position yake ilikuwa nzuri, alikuwa pale pale kwenye mpira. Sawa. Sasa itizame hii faul. Baada ya faul hii kutokea Musa, mwangalie mchezaji kitu anachokifanya. Kafanyaje?
Ni kadi ya njano moja kwa moja.
Kaupiga mpira. Kaupiga mpira.
Yes.
Sawa. Kuupiga mpira, kudundisha, kupiga.
Ukiudundisha pia, hata kuupiga.
Sawa. Decent by action. Utovu wa nidhamu kwa vitendo. Yellow card. Hakumwacha. Sawa. Kwa hiyo kwa hili hapa nitamsifu Hery Sasii. He is good in this. Cha kuongeza,
Ambapo marefari wengine huwa wanaacha tu. Mchezaji anaupiga mpira, anabutua hivi anavyotaka, anaambia wewe endelea tu.
wapo wengi. Yes. Yes. Kuna dada yetu kutoka Dodoma,
Zablon.
Florentina Zablon. Akasema bana acha.
Haya, Simon Msuva ni mchezaji ambaye kiukweli kabisa aliweza kuwachachafya mabeki wa DR Congo, na hapa ni tukio jingine ambalo linamuhusu. Tumeona ile tukio la penalty, lakini hili sasa linamuhusu katika upande wa kuwa offside. Kilipulizwa kipyenga kuashiria kwamba Simon Msuva alikuwa offside. Pasi kutoka kwa Ibrahim Ajibu. Ni kweli alikuwa offside Simon Msuva wakati mpira unapigwa, kwa sababu ndio sheria inavyosema, mpira wakati unapigwa, sio ulipokuja kukufikia wala labda ulikuwa onside. Hapo kofi hilo limepigwa la Ibrahim Ajibu Kazi. Pasi za kawaida kwa Ajib tumezizoea akiwa anazipiga sana, na kuna mazingira kama haya ndio unaweza kuja kuona umuhimu wa pasi hizi, kwa sababu mpaka ugeuke useme uje kupiga huku inaweza ikawa ni issue.
Offside, Musa, it's a problem hapa kwetu. Ni tatizo kubwa tu. Na hapa tena namrudia ndugu yangu mwamuzi mkongwe katika pambano hili hapa ambaye ni Kinduli. How unaweza hii ukaihukumu kwamba ni offside? Unaona? Hapa unaweza ukasema ni, hapa unaweza ukasema ni offside. Sawa? Hapa unaweza ukasema ni offside. Lakini angalia wakati mpira ulipomtoka Ajibu mguuni, angalia position ya Msuva na huyu defender na ndugu yangu Kinduli. Unaona kabisa kwamba Kinduli hapa alijisahau. Angalia mstari wa katikati ulipo, alafu angalia defender wa mwisho alipokuwa. Positioning ya assistant referees wetu ni tatizo moja kubwa. This was not a offside. Hii haikuwa offside na nadhani tulikosa goli la kuongoza kupitia move hii hapa.
Kwa sababu unaona mpira ushatoka muda
Yes, mpira ushatoka hapa, ushatoka mguuni.
mrefu kabisa, na Msuva bado yuko onside.
Sawa. Bado yupo onside.
Nadhani kasi ilikuwa inamshinda kweli mwamuzi msaidizi.
Defender huyu hapa yupo hapa. Alikuwa ana enjoy mchezo, naweza nikasema.
Hapana, kasi ilikuwa inamshinda Msuva na spidi yake kama unavyosema hapo, mtu kwa haraka haraka akasema ah, kweli bwana ilikuwa offside, lakini
Alikuwa ana enjoy mchezo. Yuko offside, eh? Yeah.
umeona.
Kwa hapo utasema offside. Sasa hii hapa. Hii hapa. Hii hapa nikileta kwenye libero kama nilivyofanya wiki iliyopita. Kuna mdau mmoja wiki iliyopita tulikuwa na Patrick hapa. Anambia bwana Kazi, pole bwana. Watu walikuandama sana. Nikamwambia mimi niliwaambia nikija na libero tafunga midomo yote mimi. Sawa. Tuliweka michoro ya libero hapa. Kuna mdau wetu mmoja jina imenitoka kidogo. Kaya bwana Kazi, utatuia radhi, utatusamee. Mimi ni mmoja kati ya wale nimekushambulia.
Ulilipa lile deni eh?
Of course, naiachaje?
Sawa. Kazi, kuna tukio jingine hili la lilikuwa linamhusisha Gadiel Michael. Hili sasa hapa ndio inabidi tuende nalo kwa umakini kabisa.
Hii ilikuwa ni goli sio goli. Hapa ndo utajua umuhimu wa VAR, umuhimu sijui wa goal line technology, hapa ndo ongeza kupatikana. Kongo nao wale hamaki. Matokeo yalikuwa ni bila bila. Bado ilikuwa hakuna goli lolote ambalo limeweza kupatikana. Mchezaji kutoka Middlesbrough anaingia, anasumbua sana safu ya ulinzi ya Taifa Stars, bado kidogo almanusura apate goli. Je, yeah. Hapa sasa ulivuka mstari au haukuvuka?
Mbona una hema Musa? Mbona una hema?
Sababu watu wame screenshot wengine,
Hii ni kipenga cha mwisho. Nakwambia hii kipenga cha mwisho. Baada ya hapa hakuna maamuzi mengine kutolewa.
Una uhakika?
Goli hilo, hili goli. Si ndivyo wanavyodai? Eh?
Imo kamba.
Hiyo kamba hilo. Au sio? Si ndivyo wanavyodai? Tuanze kutizama hapa. Tizama hii hapa Musa. Mpira umevuka mstari huo Musa. Hapa bado, yani bado hapo ufundi mimi sijauonyesha.
Mpira umevuka, si unaona kabisa mguu wa Gadiel unakwenda kuuchota ndani.
Wapi? Wapi? Angalia mguu wa nyuma wa Gadiel uko wapi? Angalia hapa. Angalia mguu wa nyuma wa Gadiel uko wapi?
Manula anacheza,
Achana na mguu wa mbele kwanza. Tizama mguu wa nyuma.
mguu wa nyuma ndio uliokoa.
Hata Musa, nimekuambia hapa ni kipenga cha mwisho.
Angalia, angalia huo mpira huu.
Sawa. Mimi naangalia. Mimi nishatizama sana tu.
Bwana kamba hii.
Hakuna kamba hapo Musa.
Hii goli bwana, hii kazi.
There's no goal.
Au ndio ile mpira ukiwajua utoki.
Hakuna goli. Na nimefurahi kuna watu wamepiga hiyo screenshot. Nikamwambia jamani, sio goli. Ah, kazi huu mpira bwana huko ndani. Nikamwambia sio goli. Musa, unajua mimi, unajua Musa, mimi siongei kwa kutizama tu hii picha.
Prove it.
Mimi ukiniambia uwanja wa mpira kaka, unanizunguka kichwani. Positioning ya mchezaji Gadiel Michael wakati anaucheza ule mpira. Tizama mguu wake wa nyuma. Sawa? Mguu wake wa nyuma na mguu aliyounyosha, unasikia? Hakuna zaidi ya futi 3 pale. Kutoka mguu alipokuwa ameuinama, ameukunja na huu mguu ambao unaocheza ule mpira. Sasa hii hapa. Hapa ndio mimi nitakuprove kwamba ile haikuwa goli. Tizama vizuri kwa umakini. Sawa kaka? Nimeweka vipimo vyangu, michoro nimewawekea kuwatosheleza kwamba ule mpira ulikuwa haujavuka mstari wa goli. Sasa haujavuka kivipi? Kuna vitu vingi sana vya kuconsider. Aliyepiga mpira kwanza alikuwa wapi? Aliupiga mpira ulikuwa unaelekea wapi? Halafu nini kilitokea mpaka ule mpira unabadilisha mwelekeo kurudi upande wa goli?
Aishi Manula si aliucheza
Ndo vitu vya kuconsider hivyo. Unaona hapo Aishi anaubetua kwa mguu wake wa kulia, ule mpira sasa unaanza kuja wapi?
kulia golini.
Unaanza kuja golini. Sawa. Sasa hata hapa siwezi nikaprove kwamba Gadiel Michael alikuwa nje wakati anaucheza ule mpira. Sawa. Lakini ipo sehemu nakupa ushahidi wa kutosha kabisa kwamba ule mpira haujavuka mstari wa goli. Aishi Manula same position aliyokuwepo alipoubetua ule mpira. Alipoubetua ule mpira. Ule mpira kama hii hapa ni goli, ule mpira ulikuwa hauji hivi. Ule mpira umekuja kutoka huku. Unakuja sawa.
Hiyo nyingine, engo nyingine hiyo.
Unakuja ukiwa unataka kuingia golini, lakini sio unaingia golini kama kwa katikati. Mpira huu unataka userereke.
Ulikuwa na roll.
Sasa tizama hii hapa Musa. Hapa ndio nakuthibitishia kwamba ule mpira haujavuka mstari wa goli. Sawa? Hapa nimeweka slow-mo kubwa kuliko yote. Unaona Abdi Banda pamoja na striker jinsi wanavyoshindana. Mpira unapigwa hapa na striker nani Aishi Manula ataubetua. Tazama kwa umakini. Sawa?
Natazama
Unaona mpira ulipokuwa unaelekea wapi? Ulikuwa unaelekea upande wa 6 yard.
kama pasi. Yeah.
Sawa.
Manula ndo alikuwa anaurudisha sasa langoni.
Sasa Manula anaurudisha langoni. Sasa baada ya kubetua huu mpira unavyokwenda langoni, sawa? Angalia mpira unavyotambaa. Sawa? Unavyotambaa na nani kwenye ubavu wa goli. Hautumbukii moja kwa moja golini. Unaona mpira huu hapa unakuja, unatua, unaona? Yaani ungekuwa unaenda golini basi hapa mpira ungekuwa unaingilia hapa au sehemu fulani, lakini huu hapa unatambaa, unakuja usawa wa mtambaa wa panya. Sawa? Mpira unaanza kushuka hapo sasa. Unashuka, sio kwamba unashuka ndo unaelekea moja kwa moja ndani ya goli. Uko usawa wa mwamba hapa. Mguu wa Gadiel Michael huu hapa umepanda. Sasa tunarudi kwenye sheria namba 10. Ili iwe goli,
Lazima mpira uvuke wote.
mpira mzima uvuke mstari wa goli. Sasa hapa Gadiel Michael anauondoa huo mpira. Sawa? Wakati anauondoa bado unaonekana uko chini ya mwamba wa goli. Kwa spidi yake yeye anaingia ndani. Sasa kuthibitisha hilo, naomba utizame picha inayofuata hapa, kwamba Gadiel Michael alipougusa huo mpira, sawa, je, mpira mzima ulishavuka mstari wa goli? Kuna picha hapa inayokuja kuthibitisha kwamba ule mpira ulikuwa haujavuka mstari wa goli.
Kwa hiyo unakubali kwamba ulivuka kidogo. Haukuwa sawa sawa kwenye mtambao pale.
Sio mpira mzima, sikiliza, sio
Sijasema mpira mzima, ulivuka kidogo. Yaani mpira nusu ulivuka.
hii hapa Mussa, hii hapa darasa kaka. Angalia mistari kutoka kwenye goal post kuja kwenye goal line. Sawa, unaona hapa inavyoshuka, mpira upo katikati ya hii mistari, upo katikati ya mstari. Yes.
Mimi naona kama ugoko wa Gadiel ndio upo katikati ya mstari. Huo mpira uko ndani bana.
Ugoko wa Gadiel?
Ndio uko katikati ya mstari. Huo mpira huo.
Hebu ngoja Mussa.
Mimi sijai kupiga.
Hebu ngoja, hebu naomba ngoja. Nataka tutumie ufundi fulani.
Mguu wa Gadiel ambao uko nje.
Hebu naomba. Ngoja.
Samani kazi. Umeona mguu wa Gadiel?
Ngoja. Naomba nipate hii picha.
Utadondoka bwana.
Naomba nipate hii picha. Unaiona hii picha? Hapa unasemaje? Nimegusa screen, sijagusa screen? Kwa mguu.
Mkono wako umegusa.
Kwa mguu. Screen nimegusa, sijagusa?
Hujagusa.
Mbona pale kwenye picha inaonekana kwamba nimegusa?
Twende taratibu.
Ndio tuna taratibu.
Angalia mguu wa Gadiel huo ambao uko nje unaosema.
Sawa. Mimi nataka tutumie huu mguu wangu kwanza.
Mguu wako sisi twende kwenye picture, actual picture ambayo tunaiona kule.
Actual picture.
Ule mguu wa Gadiel ndio unaonekana kabisa ambao unasema uko nje, ndio uko sawa na ule mstari na mwamba.
Sasa kama mguu wa Gadiel uko sawa na mstari wa, hebu tuseme picha hii kabla hatujaenda kote kule. Angalia mpira huu hapa. Hapa. Huu mpira umevuka?
Umevuka huo. Gadiel kaenda kuutolea ndani.
Mussa, you are not serious.
I'm serious.
You are not. Haupo serious Mussa.
Kazi, mpira umevuka kabisa.
Mussa, ile unajua ile mistari ngoja nikusaidie kitu moja.
Miguu inakuwaje sawa, mmoja umeruka, mwingine uko chini?
Ukitizama kwa hapa, unasikia? Uthibitisho nimekuwekea ile mistari ambayo sio kwamba tunaichora mstari mmoja mmoja kwa kutumia kalamu. Ile ni nani? Ni teknolojia tuliyokuwa nayo hapa. Sawa? Tumeiseti ile mistari kabisa kwamba ile mistari ni sawa na wavu ambao upo kwenye goli hapa mbele.
Hivi unanisikia swali langu kazi?
Sawa?
Mguu mmoja umeruka, mwingine uko chini.
Sawa?
Tena kwa kufanya hivi inakuwaje iko sawa?
Ngoja, wa chini uko wapi?
Uko kwenye mstari.
Huu wa chini? Huu?
Utakuja ukija ukiangalia hapo baadaye.
Mussa hapana. Mussa, huu uko kwenye mstari huu.
Angalia alivyoruka. Huu hapo.
Sasa hapa mpira si usharudi?
Sasa si ndo kautolea ndani?
Mussa, mpira si usharudi huu? Hapa wakati mpira unarudi unasikia yeye alikuwa anaelekea wapi?
Bwana,
Yeye alikuwa anaingia ndani ya nyavu.
kamba hii.
Sio kamba. No. Mussa hapana. Mussa hapana. Naomba tizama tena hii picha. Unasikia?
Wakati Gadiel alipoubetua ule mpira, mguu wake wa nyuma uko nje kabisa, upo nje kabisa, wala hauko karibu na mstari wa goli, uko nyuma kabisa. Tizama, tizama again and again. Naomba hii clip tu ianze upya tena, hii clip ianze upya.
Kazi. Mi bana, ukiniambia mguu yote mmoja umeruka mwingine uko chini afu iko sawa. Umetoa mfano wako hapo.
Moja huko nyuma, mimi si hapa nasema, sawa, huu hapa, angalia, sawa, huu si uko.
Wakati unanyanyua mguu wako. Huo mwingine uko wapi?
Mimi sizungumzii mguu huu, mimi nazungumzia kamera na mguu huu unavyoonekana.
Kwa hiyo kamera zinafanyaje? Yaani maana sije ukawa kama mashabiki wa timu fulani walisema kamera za zinasogeza offside.
Ukiangalia kwenye screen, hapana, kamera zinasogezwa. Itizame hii hapa Mussa, ehe, angalia hapa, mguu huu uko nyuma kabisa ya nani, uko nyuma, wala haujagusa mstari wa goli.
Angalia huo mpira uko wapi? Mpira uko kwenye mstari huu.
Upo Mussa, mind you, mpira ulikuwa hauendi, ulikuwa hauingii hivi, ulikuwa unatambaa usawa wa goli, ulikuwa unatambaa usawa wa goli, sio kwamba ulikuwa unaingia golini moja kwa moja. Angalia mpira unavyokuja Mussa, sawa, unakuja sideways kutoka impossible angle, inakuja mpira unakuja unaanza kushuka hapa, yani unaanza kushuka, tunaua hapa mguu wa Gadiel Michael anauondoa.
Haya bwana. Bwana, subiri kwanza tukapate maji ya kunywa, tutarudi hapa. Mambo ni mazito kweli kweli. Hiki ndio kipyenga cha mwisho mtazamaji. Tugombani. Tunajaribu kupeana challenge, tutarudi. Hakika ni raha kweli kweli ukiwa darasani alafu unajikuta kwamba pia wewe pia hesabu unazifahamu. Labda kiwango cha mwalimu hivi naye unamsogelea sogelea, unamchallenge kidogo. Sawa, niko hapa Mussa Kawambwa na Osman Kazi, na kama ndo kwanza unawasha televisheni yako hujapitwa sana. Tumetoka kuizungumzia mechi ya Taifa Stars dhidi ya DR Congo. Sasa tunakwenda kwa vijana, Ngorongoro dhidi ya Morocco pamoja na Msumbiji. Kuna matukio mawili ambayo hapa sasa tunakwenda kuangalia ni matukio yale ya penalty kwenye mechi zote hizo mbili. Tuanze na mechi ya kwanza ambayo ilikuwa ni Ngorongoro dhidi ya Morocco. Kazi tulibahatika niseme au kupata penalty ni bahati?
Sio bahati, ni kosa inapotokea unastahili kuadhibiwa.
Kuadhibiwa.
Yes.
Aha. Kwa nini nitakuja kukwambia kwa nini ninakwambia tulibahatika.
Na
Twende. Hii mechi ya Ngorongoro na Morocco.
bila bila, kwa sababu mpaka dakika 61 ilikuwa bila bila, eh?
Ile nyingine naisubiria Msumbiji.
Hii hapa Mussa, this is a clear penalty. Inastahili kabisa kuwa penalty. Kwa nini? Siku zote tumesema handball is a deliberate act of a player trying to handle the ball, lakini at the same time tunaangalia movement of the hand towards the ball, ni namna gani ule mkono unaelekea sehemu mpira ulipo. Sasa Mussa, hii clip hii
Ball boys.
huyu mtoto itabidi nimtafute huyo. Kipenga cha mwisho inabidi tumzawadie huyu mtoto.
Alikwe huyo.
Unajua
Ana claim when
anashangilia kupatikana kwa penalty.
hivi alikuwa anashangilia, nilikuwa najua anataka maamuzi yawe upande wao.
Maamuzi yameshatolewa pale, maamuzi yameshatolewa na ile bwana mdogo ndio amenyanyuka kushangilia kwamba this was a very clear penalty.
Okay.
Huyu bwana mdogo sijui huo mpira alitaka kwenda kucheza vipi chini. Kwa hiyo this is a care, it's not a reckless handball, it's a careless handball. Hakuwa makini ya jinsi alivyoenda kucheza mpira. Lakini tukio hili hapa mimi lilinifurahisha sana. Bwana mdogo, unaona referee alishasema penalty, yeye anashangilia pale kwamba yes, tumepata penalty. Unajua penalty 90% is a goal.
Refa alikuwa nani wa mchezo?
Huyu ni mmoja wa marefari wageni waliokuja katika kuchezesha mechi hii ya kirafiki. Sasa Mussa, unakumbuka nilikwambia kuna kitu nitakuja kusema kuhusiana na nini, kuhusiana na penalty ya Simon Msuva
Ambayo tushaizungumzia kwenye mechi ya Stars na Congo.
ambayo hatukupewa. Huu ni ushauri. Sawa. Huyu ni refari kutoka nje ya nchi. Nadhani anatokea Kenya kama sikosei. Sawa.
Hakuhesitate kutoa penalty, hakusita kutoa penalty, hakuwa na hofu ya kutoa penalty. Kwa nini? Yeye ni neutral referee. Yawezekana Hery Sasii aliacha kutoa ile penalty kwa dakika ile ya 61 ya mchezo. Alafu angalia hata kule ilikuwa dakika ya 61 kama unakumbuka. Sorry, ile ilikuwa dakika 48 ya mchezo. Sawa, dakika 48 ya mchezo. Kwamba kipindi cha pili ndo kwanza kimeanza, halafu ilikuja ile claim ya Msuva kudondoka.
Mimi ndo maana kazi, kabla hujaenda sana mbali, swala la mechi za kirafiki kupewa marefari wa Tanzania bado siliungi mkono.
Yeah, kabisa.
Yaani sijui FIFA wanachoangalia ni kupunguza gharama au sijui kufanyaje, lakini hapa bado tuna marefari wengi.
Kabisa.
Kuna marefari wa Rwanda, kuna Kenya kama hivyo tumeona imechezeshwa na neutral referee Uganda.
Uganda.
Yaani nchi za karibu hapa zipo nyingi sana.
Yes, yes. Kabisa.
Lakini kumpa Emmanuel Mwandembwa, labda kuzungumza hivyo, hebu twende kwenye tukio lingine la penalty dhidi ya Mozambiki.
Yeah.
Nitakuonyesha kwamba kwangu mimi ninavyoona kwamba si sahihi sana kuwapa marefari hawa ambao ni wa Tanzania. Yaani aichezeshe Taifa Stars.
Okay.
Mimi mwenyewe ukinipa, haya ndo mambo alimtokea Mark Clattenburg kwenye yule ambaye referee anatoka Newcastle.
Ndio.
Amesema mechi za Newcastle United msinipe.
Ndio. Sasa.
Nitaipendelea tu.
Yes, yes, yes.
Alionyesha interest yake wazi kabisa.
Yeah.
Hiyo ndo penalty ya Emmanuel Mwandembwa ambaye alikuwa mwamuzi, ilikuwa ni dhidi ya Msumbiji.
This is a penalty, no doubt. Hii ni penalty. Kwa nini mimi nasema ni penalty? Mwangalie
Jezi namba 9.
jezi namba 9 wa Tanzania anapoingia ndani ya box. Sawa? Unamwona huyu defender jezi namba 18. There's no how ameenda kucheza ule mpira. Ashaona kwamba ameachwa, akaamua kumpa mwili. Nakumbuka kila mara nasemaga mchezaji akishakuwa kwenye motion, ukimgusa kidogo tu unampotezea timing. Sawa? Itizame vizuri tukio, angalia mchezaji jezi namba 9 anavyoingia ndani ya box, amesha ugadi ule mpira, haina tofauti kubwa na Msuva, haina tofauti ya mkono ulitumika kabisa mkono, lakini
Na Msuva. Sema Msuva alitumia kabisa mkono. Ndio hata nikwambie mbona kama laini kidogo. Yaani kwa refa ambayo ni neutral hapo, ukumbuka matokeo 1-1 dakika 59.
sawa, fine, sawa, ya matokeo moja moja. Sisi hatuangalii matokeo, sisi tunaangalia matukio.
Ndo nasema yani narudi kwa upande ule kwamba unanipa nachezesha mimi.
Sisi tunaangalia nini? Ndio.
My country is falling.
Yes. If it deserves to get a penalty, it will be given awarded a penalty. If it deserves to be shown a red card, tutaonyesha red card. That is what the law says.
Huo ni utashi, huo ni utashi.
Ndio, na uwezo ni utashi pamoja na uwezo. Yani unatakiwa kuwa na uelewa wa lile jambo na uwezo wa kuhukumu. Kumbuka huyu referee anaitwa Emmanuel Mwandembwa. Siku zote mimi nitambeke Emmanuel Mwandembwa kutokana na maamuzi anayoyatoa. Hapa hebu nisaidie kitu moja Musa. It is a slight push, sawa? But it is a push. It is a slight push, but it is a push.
Huwa unaangalia La Liga na EPL.
Naangalia sana.
Kuna
Tunafanana vipi fiziki yetu na wale watu?
ya penalty ambazo zinatolewaga saa nyingine kwenye EPL.
Fiziki yetu na wale watu tunafanana vipi? Hatufanani.
Nimekutolea mfano wa La Liga na EPL. Sio hawa.
Kongo na nani? Ngoja. Kongo na Tanzania, fiziki yetu inafanana. Referee anapopangiwa mechi kwenda kuchezesha, anatakiwa asome timu zote mbili anazoenda kucheza, kwamba hawa nature yao ya football wanayocheza ni aina gani.
Hawa ni Mozambiki, lakini ina maana hata Mozambiki wanatuzidi kwenye physique.
Vitu hao ni Mozambique. Mimi nazungumzia hii tukio.
Hiyo ni Mozambiki eh.
Sawa? Mozambique, angalia maumbile yao kwanza. Emmanuel Mwandembwa hapa anaonekana mfupi kwa huyo nani? Kwa huyo center back.
Under 20.
Aliyefanya. Alafu huyu ni under 20. Sasa mwili wake tu una alafu angalia intention yake, anakatiza kwenda kumfuata defender mgongoni. Musa, yeah, it's very clear. It's very clear kwamba hakuwa na intention tena ya kwenda kucheza mpira, kaenda kumfuata mgongoni. Angalia Hapa alianza kwanza kumwekea mkono, refa akatoa advantage. Wakati striker anawahi mpira, defender ashaona kwamba anashindwa kupata huu mpira, au sivyo? Anaamua kutumia mkono
Bado kazi nasimamia pale pale kwamba sijui wewe una no, sio hiyo.
ni nyepesi.
Hiyo sio nyepesi au vipi kwamba hiyo umesema ni clear penalty. Hivi ni sisi tu kwenye mechi za kirafiki hapa nchini Tanzania ndo tunapewa marefali wetu au ni duniani kote?
Well, a referee should always be neutral.
Kwa hesabu za haraka haraka. Ehe.
Referee kila mara anatakiwa kuwa neutral ili kusiwepo na nani, kusiwepo na
Yeah, mi nadhani naona hapa tu conflict of interest.
yes, kusiwepo na interest ya mtu kutengeneza matokeo, sawa.
Si ndio? Mtu
Lakini kwa Emmanuel Mwandembwa, kwa jinsi alivyochezesha hapa, he went well.
tabidi ufuatilie hili kwamba tunaomba sisi jamani, tuna mechi na tunataka refa wetu au vipi? Kwa kweli bado haliniingia akilini tunapopewa marefari wa nchi yetu wachezeshe mechi za Taifa Stars au hata kama ni za Ngorongoro, tutalifanyia kazi hilo. Haya. Kumbuka katika wiki hii nizungumzie ni wiki ya Azam Sports Federation Cup. Mechi nyingi sana zitapigwa, watu wakiwa wanasaka lile taji ambalo mshindi anapata tiketi ya kuiwakilisha taifa kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kama ambavyo alifanya Simba, lakini safari yake iliishia kwa Al Masry, na Yanga akajikuta safari yake inaishia kwa Township Rollers, lakini alikuwa ligi ya mabingwa na sasa ndo atashiriki kombe la shirikisho. Singida United na Yanga ni mechi kubwa sana ambayo itapigwa tarehe mosi ama ile sikukuu ya Pasaka pale katika uwanja wa Namfua. Hawa watu washai kukutana kwenye mechi mbili, mechi ile ya kabla ligi kuanza tunasema pre-season, na mechi ya ligi kuu ambayo ilipigwa hapo hapo kwenye uwanja wa Namfua. Ilikuwa na matukio mengi sana, na kwa sababu ndo mechi kubwa tunakwenda kukumbushia yale matukio ndani ya Azam Sports Federation Cup. Refari atakayepewa inabidi awe makini sana. Hawa tayari wameshaanza kuwa kama wapinzani fulani hivi wa jadi kutokana na matukio ambayo yamepatikana kwenye michezo hii miwili. Tukio la kwanza lilikuwa ni la kutemewa mate. Kevin Patrick Yondani alitemewa na nani? Mpaka leo sikuona kamati hata saa 72 wala 48 ikukaa na kujadili kwamba ilikuwaje Kevin Yondani alitemewa mate. Sisi bado tunalikumbushia kwenye kipyenga cha mwisho. Yale mate alitema nani kazi?
Uzuri mmoja tulitizama na tulichambua hii tukio,
Sio chini ya mara moja.
yes, na tulizungumzia sana hii tukio. Kiukweli mate yanaonekana kwamba kweli alitemewa mate hapa
Na Yondani anamkunja Batambuzi.
kabisa,
Kwa nini asimkunje Coutinho?
sababu labda, na nilisema siku ile Musa, leo mimi sitaki kutizama kwa sababu hii tulishaichambua wakati ule, sawa, na tulishasema kwamba Emmanuel Mwandembwa alienda kupata ushauri kwa nani? Alienda kupata ushauri sijui kwa mwamuzi au alienda kwa ajili ya kubadilisha mpira sijui, but wakati ile tukio ilipokuwa inaendelea pale, hapa hii vurugu ilitokea, sawa.
Assistant referee.
Nani mwenye uwezo wa kumsaidia mwenzake katika tukio hili hapa? Mwandembwa anaongea na Yondani kwamba kweli hii tukio limetokea, lakini anahukumu vipi tukio ambalo hajaliona?
Sijaliona.
Sasa kwa nini hii tukio liko hapa? Singida United da Young Africans, mmoja lazima aondoke, mmoja hakuna, hamna. Mechi hii ilisha draw, mechi hii hakuna, hii ya Azam Sports Federation Cup hakuna draw. Draw tutaenda kwenye penalty, sawa, tutaenda kwenye penalty. Sasa kama tunaenda kwenye penalty, kuna vitu gani ambavyo vinaweza vikatokea kwenye mechi hii? Ndio vitu vya kutizama. Sasa kwa mwamuzi atakayepangiwa mechi zote hizi nne, Tanzania Prisons dhidi ya JKT Tanzania, Stand United dhidi ya Njombe Mji,
Njombe Mji, Azam na Mtibwa,
Azam Mtibwa na Singida Yanga, wanatakiwa kukumbuka jambo moja kwamba mechi hizi hazina kulaza, hakuna draw kwenye mechi hii.
Singida na Yanga.
Mmoja lazima aondoke, wabakie washindi wanne ambao watawa.
Hata kama uwanja huna taa utawashwa vibatari.
Vibatari haturuhusu, hatutaruhusu. Mechi itachezwa siku ya pili.
Au generator au tutawasha generator.
Mechi itachezwa siku ya pili kwa sababu uwanja ambao unaruhusu kwa mechi kucheza usiku ni moja tu, Azam Complex Chamazi, ambayo mechi ya Azam na Mtibwa itakapopigwa.
Sasa tutakuwa tumelala. Tutakuwa tumelala hapo kazi. Na Mtibwa.
Sawa. Sasa tukija kwenye mechi hii, vitu kama hivi ni vitatokea sana. Sasa how to handle such situation, ni jinsi gani unaweza uka handle situation kama hii kwa ile timu ya waamuzi itakayopangiwa kuchezesha mechi hizi, sehemu itakapotokea tukio kama hili na waamuzi wa upande huo, napozungumzia waamuzi wa upande huo, kwa mfano hapa referee alikuwa kwa assistant referee namba 2. Kwa hiyo assistant referee namba 1 na fourth official wapo hapa pembeni, au sio? Hawa wanatakiwa wawasaidie waamuzi wale wawili ambao labda wana maongezi yao kuweza kutupa jicho hapa kwamba nini kitakachotokea hapa ili kuepuka jambo kama hili.
Kinachoendelea.
Unajua ujanja kwenye mpira, Musa, upo mwingi sana. Sisemi Yondan hakutemewa, lakini katemewa na nani? Dakika ya 53 ya mchezo, Shafik Batambuze ni beki shupavu wa Singida United. Labda ujanja wa wachezaji walitaka kutumia kwamba bana, unaona kanitemea mate, inawezekana katemewa na mwenzie, au sio bana, wewe nitemea hapa, alafu
Yaani kesi inaweza kuwa alimtemea Yondani ili yaonekane katemewa na Batambuze.
yes ya, alafu baada ya kutemewa, zipo zinatokea sana, zipo sana tu hizo Musa.
Hiyo itakuwa such a drama. Ndo nasema hiyo drama hiyo. Na nikigundua kuna mchezaji amefanya hivyo ama wachezaji wamefanya hivyo, ticket to Hollywood.
Yes, disciplinary action yeah.
Nampa ticket aende Hollywood. Sasa huyo si actor kabisa. Yaani hata bongo movie atakiwa aende Hollywood kabisa.
Unaona sasa ujanja kama huo upo sana tu. Juzi tumeona mechi ya nani ya Portugal na Netherlands. Ronaldo mchezaji star wa nani, lakini kuna sehemu, kuna clip anaonekana kabisa kwamba kajigonga ili itolewe penalty, au sivyo?
Na umezungumzia penalty, twende kwenye tukio la Chirwa.
What? Okay.
Chirwa naye aliclaim penalty kwenye mechi hii.
Ndio.
Tunajua sasa
Nadhani kama mara mbili tokea ya.
tunawapa marefari wawe caution. Wachezaji ni wajanja wajanja hususan kwenye hizi mechi ambazo hazilali.
Hii hapo unayo. Yes. Tena nani? Huyu hapa ni Chirwa. Ya, Chirwa wakati hapa alipokuwa anaingia na mpira. Sawa.
Kennedy Juma huyo beki wa Singida ndo alinyosha mguu
Alinyosha mguu. Lakini tena hapa Emmanuel Mwandembwa alitoa foul kuelekea kwa Yanga huku
na kumuonyesha kadi ya njano.
akimwonyesha kadi ya njano Obrey Chirwa. Hivi Musa, niseme kitu moja. James Chirwa ni nani?
James Chirwa wapi tena?
Kuna mchezaji hapa Tanzania alikuwa anaitwaga James Chirwa, nishamkumbuka. Swaiba wangu huyo.
Nataka kumconnect na Chirwa huyu au?
Obrey Chirwa. Unaona? Unaona, yani hii clearly inaonekana kwamba ujanja kama huu tutautegemea sana sana kwenye mechi hii, haswa katika zile dakika ambazo mechi ishaonekana kwamba mechi ni ngumu, au sivyo? Either timu moja inaongoza, mwingine anataka kurudisha, au mechi ni draw, mtu anataka apate advantage. Kwa hiyo waamuzi watakaopangiwa mechi hizi, matukio kama haya ni muhimu sana sana sana, wawe makini. Na silaha kubwa ya kitu kama hii ni mpira unapokuwa kwenye penalty box, mwamuzi hakikisha upo karibu na penalty box.
Eneo. Na Singida nao pia walidai penalty.
Ndio, ndio, yes,
Naona hii ni upande wao lakini tuangalie tukio lingine, Singida penalty. Chirwa hapo naona alishaonyeshwa kadi
ndo kadi ya njano alionyesha baada ya kudondoka pale.
kwa kudive.
Yes, unaona.
Singida nao walistahili hapo.
Hii bado ni tukio hilo hilo la nani,
Hilo hapo.
hii hapa
Hii ni nani? Deus Kaseke.
Deus Kaseke. Unaona, angalia hapa. Hii hapa Musa, linahitaji jicho la tatu. Unaona hapa Soksi ya blue, soksi ya njano. Mguu umeenda kwenye nani? Kwa Deus Kaseke, mpira umeshapita hapa. Mpira umeshapita, alafu mguu unamgonga nani? Unamgonga Deus Kaseke. Tena mguu wa kushoto wa Papi Shishimbi.
Clear penalty.
Hakika kabisa kabisa alikuwa kabisa.
Na refari yuko kwenye sehemu nzuri kabisa. Kwa sababu alikuwa analiangalia yani mwanzo mwisho. Swaiba yako Emmanuel Mwandembo.
Sasa hii hapa swaiba wangu Mwandembo Katereza. Hii ilistahili kabisa kuwa penalty ya. Kwa hakika.
Kazi nadhani tukiacha tukio hili kabla mechi ya Singida na Yanga hiyo tarehe mosi, inabidi kama kuna mafundi wa kushona nyavu washone mapema.
Musa, sitaki kuamini kwamba mpaka leo hii uwanja wa Namfua nyavu bado hazijakarabatiwa vizuri.
Yani nyavu. Yanga wamekutana na matukio ya nyavu mara 4 msimu huu.
Kweli?
Mara 4.
Kweli?
Kwa hiyo ndio maana nikakwambia kwamba kwa sababu ilishatokea kwenye mechi ya Singida na Yanga uwanja huo huo, washone na ifanyike ukaguzi, kwa sababu amini mimi leo
Zimeshachezwa mechi ngapi kwenye uwanja wa Namfua mpaka sasa hivi?
namfua. Sina uhakika wa mechi ngapi.
Baada ya mechi hii.
Zaidi ya 5 zishachezwa. Nakumbuka recent tu Ruvu Shooting pale.
Au sivyo? Yeah.
Ndanda amecheza pale pia.
Yes.
Yes. Zaidi ya 5.
Nani hii amecheza hapo? Nani Stand amecheza hapa na alipata matokeo?
Stendi na apata matokeo.
Au sivyo?
Na mara mbili ishatokea, kuna mechi nyingine ishatokea.
Haijatokea tatizo la nyavu. Tena imetokea baada ya mechi hii.
Ndio maana nakwambia washone. Kwa sababu hizi nyavu zao zinaonekana zina shida. Imo.
Well, yeah.
Hii sio kamba hii.
Ndugu yangu itabidi tukunani.
Wala kazi tuangalie vizuri. Hii inaweza kuwa ilikuwa kamba hii. Wala hapo kweli
Musa tafadhali, Musa. Musa tafadhali.
mpira si ule kule ndani ule.
Musa tafadhali. Tafadhali Musa. Sasa ndio naamini kwa nini hata ile Gadiel Michael wewe unaona kwamba ile nani hii.
Sio mimi nataka ufafanuzi tuchambulie. Kulikuwa kuna tundu kubwa la kupitisha huo mpira kweli.
Nikuchambulie nini? Nikuchambulie nini Musa hapo ndugu yangu? Kuna kitu gani cha kuchambua hapo? Mpira dhahir unaonekana umepita pembeni. Unataka tuchambue jambo gani hapa, sio kama sio kutaka kuleta nani tu.
Hivi nyavu mnazikagua lini yani kabla ya mechi? Ni ule wakati, ni siku ile ile.
Kabla ya mechi. Yeah. Ndio.
Siku ile ile ya mechi.
Ndio. Sikia.
Lakini mara nyingi mnachukua fimbo tu zile kama ma linesman mara nyingi naona wanafunua tu wa kama wanachagua mitumba hivi basi. Yaani hamwangalii kama kuna matundu.
Musa, ushawahi kuna mechi yoyote unaenda uwanjani hivi karibuni? Kama field presenter?
Siko kwa Gaborone bwana. Vipi bwana? Au unataka mechi gani?
Unayoenda, nataka nikupe task.
Ninayoenda.
Utakayoenda hivi karibuni.
Majaliwa sasa.
Inshallah. Basi utakapoenda, wale waamuzi wanapoenda kukagua uwanja, nenda nao.
Inshallah.
Waambie jamani, nataka kuangalia nini mnakaguaga. Hawatakuzuia. Hawatakuzuia. Unaona? Nenda kaangalie nini wanachokaguaga. Zile nyavu zina hooks zake, au sivyo? Zile hooks ndio zinazomeza hizi nyavu. Kwa hiyo sana sana mwamuzi anachokagua ni pale chini nyavu ipo nani, ipo sawia, huku juu nyavu imekamata vizuri, lakini hatuendi kupima vitobo.
Taenda wote na Ngwanda sijaona.
Inshallah.
Haya, asante sana. Huyo ni Osman Kazi na hakika kabisa mtazamaji wa Azam Sports 2 umeenjoy kipindi na umejifunza mambo mengi sana, kwa sababu lengo pia ukitoka hapa uwe umejifunza vitu vingi sana. Hata ukifika huko zile sheria 17 zinakuwa hazikupi shida. Nikushukuru tena kwa wakati mwingine tena. Naitwa Mussa Kawambwa, nilikuwa hapa na Osman Kazi. Nishukuru timu nzima ambayo imefanikisha kipindi hiki. Tukutane wakati mwingine ndani ya Kipyenga.